Baada ya kuwa na shughuli za kuweka ulinzi wakati wa Krismasi na mwaka mpya, sasa maafisa wa polisi kutoka kituo cha Kayole walialika wageni na wakaaji ili wakaweze kusherehekea pamoja. Jambo lile lilionekana kuwafurahisha wengi. Na hapa kila mmoja akapata sahani yake. Kulingana na mjumbe wa Embakasi la Kati aliyekuwa pia amealikwa, Benjamin Gathiro Mwangi, alisema ya kwamba anafurahishwa na jinsi Kayole imebadilika, kwa maana hapo awali Kayole haingekuwa na amani.
In 2017 wakati nilikuwa napewa kazi hapa, hakuna kijana angekaribia police station. Polisi walikuwa wanapoteza bunduki hapa kila siku, ilikuwa either polisi ameuawa, kijana ameuawa, wazee wameuawa. But today I stand proud because hiyo maneno yote iliisha.
Jambo lile liliwekwa uzito na mjumbe wa Kayole Central Mofaya.
Kama DCI anafanya kazi yake mzuri kabisa, anachunguza kabisa. OCS hapa naye anachunguzanga, yule wa Soweto naye anachunguza. Hakuna watu wanawekwa hivi hivi. Mbeleni hata wale vijana wetu wa car wash, wale wa car wash tulikuwa tunaona wakikutwa pale wakigojea mteja ndio waoshe gari, wanakamatwa na wanapelekwa kwa seli. Siku hizi sionangi hivyo.
Naye aliyekuwa mgeni wa heshima na ndiye komanda wa polisi wa Nairobi, George Seda, alikuwa na haya ya kusema.
Appreciate colleagues who are in policing na members of the public. Kayole, for the last one year we have been trying to do analysis. Imekuwa mzuri. Visa haijakuwa juu sana, imekuwa chini. It is my wish this year tuzidi kupeleka chini. Hiyo cooperation yetu iende juu. Let's collaborate, cooperate na tuwe na approach mzuri ya kazi. Crime ikiwa mbaya, ikiwa mingi kwa society, watu wanakuwa na uoga. Na watu wakishakuwa na uoga, maendeleo yote haitakuwa.
Nikiripotia Kupendeza TV kutoka mtaa wa Kayole, kaunti ya Nairobi, jina langu ni Charles Maina.